J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, niko na Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea katika soka hivi sasa la hapa nyumbani Tanzania, na kikubwa jana Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi kama alivyoahidi tarehe 31 wanaenda kutambulisha uzi wao mpya wa msimu wa mwaka 2025-26, na Ibrahim AMBOKILE tunaenda kuzungumza naye vile ambavyo yeye ameona tangu ishu nzima inaanza ya jezi zilivyovuja, tunakuja tunashuhudia uzi unatoka na wana Simba wameweza kupokea. Ibrahim AMBOKILE, habari bwana?
Mimi niko poa ndugu yangu, nashukuru Mungu sana. Yeah.
Bwana, jana tarehe 31 Simba ametoa uzi wao ambao wa msimu unaofuata 2025-26. Na tuzungumze kwa upande wa ubunifu, kitu gani kipya mkiona kulinganisha na msimu uliopita, japokuwa wazabuni walikuwa ni watu wawili tofauti?
Kwanza ni hatua nzuri ambayo Simba wameifanya ya kuweza kutoa uzi ambao ni mkali. Ni uzi ambao chini ya JAYRUTTY amethibitisha wazi kwamba kinachofanywa na Yanga Afrika ni kizuri, na yeye kuweza kuchukua material au kuweza kujifunza walau kwa 30% kwangu mimi imekuwa ni jezi nzuri yenye ubora wa 30% ukitofautisha na Young Africans ambayo ina ubora wa 100%. Lakini ni hatua kubwa sana ambayo Simba wameipiga ya kuweza kutoa bidhaa ambazo ni bora zaidi. Kwa maana ya kwamba bidhaa zao sasa wameanza kuondoka kwa kutoa matambaa yale. Sasa wamejua kwa nini jezi ya Young Africans imekuwa na thamani kubwa. Wewe shahidi, jezi ya Young Africans ndio jezi ya kwanza kuuzwa bei kubwa nchini Tanzania. Uongo kweli? Kuna kipindi Young Africans walitoa jezi ya hatua makundi inauzwa shilingi 50,000. Uongo kweli? Haijawahi kutokea timu yoyote isipokuwa ni Young Africans. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya JAYRUTTY, kwanza nampongeza sana JAYRUTTY sana. Licha kuwa baadhi ya watu wanataka kumharibia biashara, lakini ambacho amekitoa ni bora, ambacho kina ubora wa 30%. Maana yake kuzidiwa na Young Africans kwa 70%. Kwa bado somo inabidi liendelee kujifunza kwa Young Africans. Lakini so far jezi nzuri zenye ubora wa 30%. Young Africans ndio mfano wa kuigwa kwa mimi ninavyoona. Lakini yani jezi ya Simba ukiondoa matatu yale,
Matatu tena
unaona kabisa kwamba ina kitu fulani. Yes, ni kweli nampongeza JAYRUTTY. Yaani kuiga Young Africans jambo la msingi
pale. Ibrahim AMBOKILE, kitu gani ambacho unasema ameiga?
ni uzito wa jezi. Zamani Simba ilikuwa jezi yao ukifanya hivi unaona kamera ile unaiona. Yaani chenga chenga, ukifua mara mbili mara tatu tu balaa. Unaelewa vizuri. Lakini katika hiki ambacho amekifanya mimi ninawapongeza kwa kwanza sasa kujua kwa nini Young Africans ilikuwa inauza jezi thamani ya shilingi 50,000, 45,000. Simba ilikuwa na jezi mwisho kwa 32. Reja reja 32, jumla 28,000. Unaelewa vizuri? Maana yake kitendo cha kuiga Young Africans na wamekwenda katika value ile, lakini wana sehemu ndogo sana wamemiss kidogo sana. Naamini next season watakuja na kitu kingine, lakini bado wana kazi ya kufanya.
Wapi umemiss sasa? Wapi umemiss?
Ni kwenye namna ambavyo ya kudesign. Unajua jezi nyekundu na nyeupe, wewe angalia duniani kote. Jezi ambayo ni nyekundu na nyeupe, waangalie Arsenal, waangalie Ajax, waangalie Liverpool, ndio utajua madesigner wakoje. Angalia Ahly, kuna deki, unajua kabisa yewa hii zigo sasa ile. Yaani ukishika unaona kabisa hii kweli. Ndio nasema JAYRUTTY nampongeza, kuna hatua fulani ameipiga. Sawa, na hii baada ya kujifunza kwa wabunifu na madesigner wa kutoka Young Africans. Yeah, licha kuwa nilisikia kuna hoja moja mbovu. Unajua Simba ni mabingwa kuzalisha propaganda na wanakwenda nayo mpaka inakwenda kuwazika na kukosa vikombe. Kuna uhuni ambao umetokea sasa hizi. Kwamba Yanga wanavaa jezi imetoka kampuni ipi? Sisi tumevaa jezi kutoka Diadora, na wauliza swali. Sunderland na kampuni ya kuzalisha jezi. Maana nimeona hoja inajadiliwa sana kwa uhuni kabisa. Sunderland ana kampuni Vunja Bei. Kwa sababu JAYRUTTY na yeye yupo mtukati kwa Diadora. Sio unaelewa vizuri?
Si jambo baya, ni jambo zuri. Tunaangalia quality. Alafu Simba na Yanga kutambishana jezi ni mambo ya kishamba. Tunataka Simba na Yanga zilete ubingwa wa Afrika. Hivi kweli sana kujadili bado ndio mmeletana nyie hoja ya kujadili, yani nijadili jezi. Serious.
Na Yanga tulijadili hapa.
Haiwezekani. Yote hayo. Mbona kwenye Yanga nilikwambia hivi jamani, tujadili kwenye jezi kweli jamani kweli. Tunataka ulete player mashine. Hata kuleta wachezaji ambao wameshaachwa huko. Tuletee mashine. Sikiliza, kiu ya wana Simba sio jezi kali. Jezi kali ni kwa wale ambao wamechukua udhabuni wa kuuza mtaani, ndio ana enjoy kupiga hela. Lakini kiu ya wana Simba, wai imegongwa mara 5 na Young Africans. Wai imekosa vikombe mara 4 mfululizo. Ndio kiu ya wana Simba. Wanapata vizuri. Na ndio unajua hii Yanga hii engineer anahitaji ulinzi mkubwa sana. Amini nachokuambia.
Kwa nini tena?
Yaani wana Simba kwenda kumsemelezea engineer kwa marehemu Zakaria Hans Poppe, kweli. Kweli ndio tulikofikia mpira wetu. Tulikofikia. Hasa kama mtu anaenda kusemewa kaburini. She, huyo mtu ana akili vibaya mno. Hatari.
Unadhani anachokifanya wana Simba labda ni kitu ambacho kipo sahihi?
Kufanyaje? Sikuona hoja ya kwenda kaburini kwa Hans Poppe kuanza kuyasema yale. Bwana wenzako tumefungwa, anawasikia. Tumefungwa mara 4 si mara 5 mfululizo. Tumekosa vikombe. Pale sasa sema mashtaka ile. Na sisi kama ndugu zake walimwambia. Yaani ungeniambia amekwenda kwa heshima ambacho amekifanya yule mzee, kwenda kufanya usafi kwa kuendelea kumwenzi. Kwani kwenye kaburi la Mwalimu Nyerere tunaenda kuomba msaada? Tunakwenda kutembelea kaburi la hayati Mwalimu Nyerere, hayati Magufuli, hayati Mkapa. Yaani unafika hapa Mkapa, tunaomba nchi yetu sasa hivi maji hatuna, tangu muondoka huku sisi Lupaso maji tunakosa. Wewe umechanganyikiwa nini? Sikiliza. Waache propaganda, waende katika sayansi ya mpira na nguvu kweli ya kuwekeza pesa. Unanielewa? Na ndio maana mpaka dakika hii Simba kwenye usajili ambao wameufanya hakuna active player, yani umemnyang'anya mpaka unaleta huku, ukiondoa ambaye amepewa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba Soa.
Tunakiri huo ndio usajili bora pekee Simba.
Kwangu mimi usajili bora pekee Simba ni Jonathan Sowah. Soa mashine sheke. Soa Simba melamba dume.
Bado ligi haijaanza AMBOKILE na hatujaona
Wewe Soa msumbui mtu ligi nakwambia wewe. Soa mashine ile sheke. Jonathan Sowah ile mashine.
wapo Yanga wameacha mtu hapo.
Asijua ameangalia nini, lakini moja kati ya mchezaji mzuri. Unaelewa vizuri? Kumbuka Young Africans, ukitaka ujue ilivyokuwa bora kwamba msimu ambao alikuwa na Fisto Kalala Mayele, si ndio? Walifunga goli chache kuzidi msimu ambao Mayele hayupo. Uongo kweli? Kwa mpira sio kumtegemea striker tu, licha kuwa striker ni muhimu pia na yeye.
Ni kweli.
Msimu ambao Young Africans hawana Mayele walifunga magoli mengi kuliko Mayele yupo. Si ndio? Maana yake viungo washambuliaji kuwa na uwezo mzuri wa kuandaa mashambulizi na kuyapika na kwenda kuyamaliza. Unaelewa vizuri? Ili Simba iwe bora zaidi, kwa mimi ninachokiona kwenye usajili ambao wameufanya, hawa wachezaji ambao wamewasajili, ukimuondoa Soa, wasio abiria kwenye mechi, hasa mechi ambazo zinataka Simba ishinde ili isonge mbele. Unapokuwa na mchezaji abiria, mchezaji abiria maana yake timu kama haina mpira anatembea, hawezi kukaba. Yeye ana enjoy tu akiwa na mpira, ndo wake na Maema, ndo wake na Bajaber. Unamuona ana vitu vyake binafsi, timu kama ina mpira, ukinyang'anya salamu kwa golikipa. Maana yake nini? Wanatakiwa kujipambanua, kwa sababu kiu ya wanasimba msimu huu ni kuona timu yao inanyanyua vikombe. Hata na projo hizi si JAYRUTTY kaleta jezi she, kama uchukui ubingwa jezi na kuandaza. Amini ninachokwambia, timu bora. Ngoja nikwambie mfano mmoja. Unakumbuka Mamelodi wakati anasumbua? Mamelodi wanaingia katika mziki wa Kaizer na Orlando, si ndio? Mamelodi akaweka pesa, akaanza kufanya sajili ambazo ni bora, kachukua ubingwa mara 8 mfululizo. Unaweza ukatoa jezi za kawaida tu, wewe chukua jezi, wewe chukua ndoo tu, chukua tu ndoo. Jezi mnanunua tu, timu yenu inashinda inagonga kila siku.
Kwa hiyo timu ili ifanye biashara kwenye mambo mengine lazima ubingwa uwepo.
Yes, ni kweli. Yaani ukiondoa na ile utamaduni kama Man U ni timu ambazo zimejiwekeza kibiashara zaidi, na timu za wenzetu Ulaya zinatoa quality. Na ndio maana jezi ya Ulaya ya mtoto 200,000. Sawa?
Ya mkubwa 400,000. Quality yake hapo hivi mchezo hapo.
Kwa kwetu tukileta quality kama hiyo kwa hali zilivyo, nadhani
Sio kwetu, kwetu tu hatuwezi. Kwetu sisi hatuwezi.
sababu
Uwanjani tu mwingi ukiingilia 3,000 mtaingia mtanunua jezi 400,000.
hizi za shilingi 35,000, 45,000 bado kuna watu wananunua zile fake za 10,000.
Sasa itabidi mjifunze uendeshaji wa klabu una gharama kubwa sana. Sasa kama uweze kununua jezi ya 45,000 unategemea timu yako itachukua ubingwa. Maana ili timu yako ichukue ubingwa lazima ununue jezi ya shilingi 45,000 kwenda kukompiti sokoni. Sio kesho Mo atoe hela, wewe unanunua jezi. Wewe jezi utegemea watu wakufyatulia huko uchukue shilingi 12,000. Ukifanya hivi mwili mzima unaonekana, haiwezekani.
Nasikia mjadala mfano wanasema GSM na JAYRUTTY watengeneze kwa grade watoe na za shilingi 10,000 17 hizi.
Sasa 17,000 shehe kuidesign jezi mpaka ije itoke, gharama yake ni kubwa. Gharama yake ni kubwa sana. Kwa sababu leo naangalia JAYRUTTY ameingia mkataba ule na Simba bilioni ngapi? 38. Kwa nini? Maana yake naye anategemea 38 irudi zaidi ya pale. Hata katika wadhabuni wote unaoona hao. Jezi ambazo za 10,000 10,000 nakuta Dodoma huko kachukue.
Sawa na
Mbeya City, Ken Gold huko ndio 10,000 10,000 nenda kachukue. Tena zile sio 10,000 zile. Unaelewa vizuri? Licha kwa kuna muda ukaipata hata shilingi 5,000. Imelala mwenge hapo. Ndio kweli. Jezi original 45. Utaki wasalimie.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.